Kuanza na hizo ladha, kuna igizo ambalo limeandaliwa hapa na waigizaji kutoka mjini hapa kina Mau pamoja na Makame Faki wapo wamekuja kuungana nao kumsapoti mtoto wetu ama ndugu yetu Hashat Kid. Waigizaji karibuni sana, walau kwa dakika kadhaa muweze kuwakilisha igizo lenu katika sehemu hii ama ukumbi huu. Karibuni sana.
Siku hizi si kama zamani. Siku hizi kila kitu kimbadilika. Ehe. Siku hizi weza muona mtoto kampitwa hapo ni mtu mzima, ela hampokei. Hajamaa, haya mambo gani? Haya maadili sio. Kwa hiyo wadau, haya mambo mpaka muyatizame, halafu muyafanyie kazi, kwa sababu hakuna Makame mtoto mdogo pale alipo. Basi akimwona mtu mzima mpita hivi hivi kama aliyekuwa hajamuona. Humu ndani humu kukiwekwa kitoyo akidokoa. Makame humu ndani humu kama mimi naikiwa chakula akitia mikono. Sasa kimuuliza Makame asema si yeye, lakini leo nataka Makame hapa nimtege, nataka niweke vitu hapa halafu nijifiche. Kama si yeye basi tutazinga dawa ya panya. Haya, kama si yeye Makame tutazinga dawa ya panya. Huyu panya tumtege mpaka tumpate. Lakini kama yeye Makame itabidi munisaidie ulezi. Mshakubali? Mtakubali munisaidie malezi kwa Makame? Haya, sawa. Hapa tuseme tuntilie buhuri huyu tuntege. Kijana kitu mwakidokoa Makame. Ah, tulia leo.
Mjomba, mjomba, mjomba Mau, we mjomba. Ha. Mjomba uko wapi? Ah, mara yuko chumbani hivyo.
Msimwambie, msimwambie.
Mjomba, mi mjomba nimetumwa pesa ya ada ya skuli. Ah, huyu itakuwa hayupo, nimemtajia ada. Hii. Hii. Yaani mjomba anajipenda. Ah, yaani kila siku mimi sitiliwi kitoyo.
Makame wewe siku zote sikwambi paka wa nyumba hainjwi.
Shikamo mjomba.
Ah?
Shikamo.
Makame hizi tabia sizo. Kwa sababu wewe ukizoea mkono mkono, ukija ukiwa mkubwa weye waja kuwa mwivi. Mawili. Siku zote ukiiba wafungwa au utapigwa ufe. Sasa hii tabia si nzuri.
Mimi mjomba, mimi nilikuwa naangalia tu.
Wewe kwa angalia nini?
Nilikuwa hapo mimi naangalia hivyo vitu vyako vinachukuliwa na panya.
Jamaa mimi hapa ninajificha hamweniona nilivyokuwa hintizama Makame. Sasa hii tabia si nzuri. Makame ukiona watu wazima nashitakiwa huwapokei. Kwa sababu gani?
Mimi mjomba nakuwa mbali, wao wanapitia huko.
Wapitia wapi?
Wengine wana mizigo mikubwa mikubwa.
Bwana, mie naona haya mambo ili yake sawa. Sitaki mpingane na wakuu, lakini ile bakora bora itumike kidogo. Kwa sababu bakora yatofautisha baina ya mkubwa na mdogo. Bakora yajenga heshima. Siku hizi watoto wanakuwa hawana heshima kwa sababu hawapigwi. Bakora haifanyi kazi. Siku hizi watu wote waishi maisha ya kambare. Kila mmoja ajiamini kwa ndevuze. Utamkuta kambare huyo huyo ni mke yuna ndevu, kambare huyo huyo ni mume yuna ndevu, kambare huyo huyo ni mtoto yuna ndevu. Twataka itembelea mito yote kuanzia sasa hivi. Tukawavue kambare kwa sababu wawafundisha watoto vibaya.
Mjomba, kwani mjomba, kwani hapa ya kwako?
Hawa kambare wawafundisha vibaya.
Na nyie msikubali hivi. Wasema watu samaki unkunja angali mbichi. Sasa samaki kama hujankunja tokea mbichi, akikauka hakunjiki tena. Kwa hiyo wadau wakuu, viongozi, waheshimiwa, haya mambo tuwaomba kwa heshima na taazima tuyafanyie kazi. Sawa sawa? Tushakubaliana? Haya, asanteni sana. Naondoka na vitu vyangu Makame havipepa. Hekipata taki moja kwa sababu nantegeka ntegeka. Tokea nilipokuja hapa nasema leo nataka nitega Makame. Na nyewe mlo hapa hamuipati vyo hii. Mulifikiria nitakaiacha? Nishamuona mmoja nikizama tu